Tulikuona umejitokeza kwenye ulichokizungumzia kuhusiana na Chamber of Commerce, kwa maana TCCIA, na ulikwenda pale uliacha shughuli zako kabisa. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali. Je, labda umekwenda pale TCCIA, labda kuna manufaa makubwa sana, kuna mishahara ambayo mnalipwa, una kampuni yako ambayo inatengeneza billions of faida na imetoa ajira kwa sehemu kubwa. Ni nini haswa umefuata pale TCCIA? Yaani lengo lako ni nini? Na wewe ni MD wa Mati Super Brands na makampuni mengine, lakini uko kule unatafuta nafasi ndogo kabisa.
Yeah, sawa. Kama ulivyosema, TCCIA kwetu sisi kama viongozi au wenyekiti ni sehemu ya kazi ya kujitolea, na lengo la kujitolea ni kwa ajili ya kusaidia changamoto ambazo wafanyabiashara wenzetu wanakutana nazo au hata ambazo baadhi sisi tunakutana nazo. Changamoto za kibiashara ziko nyingi, kuna mambo mengi yanakuwa ni mambo ya kisera na hasa yanahitaji watu ambao wenye ufahamu na ambao wako hasa hasa kwenye ile industry ya biashara. Kwa hiyo mimi kuwa TCCIA ni kawaida kwa sababu ni sehemu ya kutetea wafanyabiashara au sehemu ya kuelimisha wafanyabiashara au sehemu ya kuongeza thamani ya biashara ambazo watu wanazifanya. Sasa mimi kwa sehemu kubwa nimeona gap nyingi especially kwa mkoa wa Manyara. Opportunity ziko nyingi sana, lakini watu hawazioni opportunity kuja kuinvest. Na biashara nyingi zilizoko Manyara, zile ambazo zinaonekana zina faida watu hawazioni. Watu wanasubiri, mtu labda anafanya biashara fulani, kwa hiyo wote wanajikuta wote wako kwenye biashara moja. Kwa hiyo unaweza kuta Babati labda kuna viwanda 20 vya kukamua alizeti, wakati demand ya Babati ilipaswa kuwa na viwanda viwili tu. Kwa hiyo kumbe watu wengine wangeweza kutengeneza chain ya kusupport vile viwanda viwili na wakapata faida. Kwa hiyo kuna wengine wangekuwa wakulima, kuna wengine wangetengeneza vifungashio vya hayo mafuta ya alizeti, kuna wengine wangetengeneza labels, kuna wengine wangetengeneza masoko, wakabrandi, wakaregister. Yani kulikuwa kuna namna fulani ya kutegemeana. Lakini sasa naona mimi nina sehemu kubwa sana ya kuchangia kupitia TCCIA kutoa zile fursa kwa wafanyabiashara wenzangu, kuzionyesha wazi na kutoa elimu ili watu waweze kuwekeza. Pili, kwa changamoto kwa hasa wale ambao wako kwenye industry. Mimi kwa mfano, mimi niko kwa upande wa viwanda. Kwa hiyo naweza nikatoa mchango wangu mkubwa sana kuhakikisha kwamba watu wa viwanda wanasonga mbele. Yes.
Okay, kuna hatua yoyote mpaka sasa hivi ambayo imeonekana tangu mmeingia na uongozi mpya wa TCCIA kwa wewe mwenyewe kwa sekta yako ya viwanda, kuna kitu umekiona sasa?
Ya, hatua ziko nyingi sana. Yaani ziko nyingi, lakini sasa kwa sababu ya taratibu za kiofisi kuna namna ya kuweza kuzungumza mambo ya TCCIA.
Okay.
Na kwa sababu nilikuja huku kwa sababu ya issue za Mati Super Brand Limited, labda next time tutaweza tukazizungumzia sasa za TCCIA kwa kibali sasa cha ofisi ili niweze kuzungumza mambo mengi ya kazini.
Okay.
Kwa sababu mengi mengi tunapaswa kuzungumza tukiwa wote au basi wenzangu, kwa sababu kuna mtu wa wafanyabiashara, kuna mtu wa wakulima, kuna mtu wa viwanda, alafu tuna mwenyekiti wetu.
Aya, turudi.
Kwa hiyo tutakapokuwa tuko pamoja, then wanaweza wakafunguka au wakaniambia sasa David, wewe ongea, especially sehemu ambayo inakuhusu wewe.
Mnaweza mkafunguka vizuri.
Na ni vizuri nadhani katibu pia akiwepo tukaweza kuzungumza.
Lakini especially wewe ulienda kule si kwa ajili ya kutafuta maslahi, ila ulikwenda kwa ajili ya kuongeza kitu pale.
Yeah, kabisa kabisa.
Okay, tunarudi kwenye hii story ya kwanza, Mati Super Brand ambayo inaonekana kuna maumivu nyuma yake au safari ilikuwa ni ndefu, lakini leo hii ukimleta mtu anaweza kuona tu kwamba hii ni rahisi, hii ni rahisi kufanya. So unafungua tu haraka haraka, unafanya hivi, tunafanya filtration ya maji na 1 2 3 tayari tunaingiza kinywaji sokoni. Lakini hawajui labda pengine kuna safari ambayo ilikuwepo hapo katikati, tofauti na kiwanda kuanzia nyumbani, lakini kuna safari je nyingine hapo, kuna maumivu, kuna uwekezaji unatakiwa kufanyika tofauti na fedha, tofauti na kusikiliza kwamba biashara fulani ina faida.
Yako mambo mengi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wanaona tu kwa picha ya nje. Wanaona kwa picha ya nje kwamba sasa mtu umeweka jengo, umechukua mashine, umeweza kufanya zile mixing, ukaajiri wa kemia na nini, alafu ikatoka bidhaa, then baada ya hapo mtu anadhani kwamba tayari hiyo ndio biashara.
Hiyo ni hatua tu ya kwanza. Biashara sio ngumu kabisa, sio ngumu sana kama ambavyo watu wanafikiria, lakini biashara haifanywi na kila mtu. Sio kila mtu anaweza kuwa mfanya biashara, especially wa biashara aina fulani. Biashara ni taaluma, ni sawasawa kama vile mtu anataka kuwa daktari. Sio kila mtu anaweza kuwa daktari, au sio kila mtu anaweza kuwa mtangazaji, au sio kila mtu msomi anaweza kuja hapa akaingia kwenye redio akaanza kurekodi vipindi. Kila kitu kina taaluma yake, kinahitaji muda, kinahitaji kujifunza. Kwa hiyo mtu yeyote anaingia kwenye hii biashara, kitu cha kwanza ambacho naweza kuzungumza, asitegemee moja kwa moja kwamba utaanza leo kesho utaanza kuona. Kuna vitu vingi. Mimi unaona mpaka Mati Super Brand imesimama, kuna history kubwa sana huko nyuma. Mpaka baadhi ya wafanyakazi ambao unaona wapo pale Mati Super Brand Limited au timu yangu ya management ambayo niko nayo ni timu ambayo tumekuwa nayo kwa miaka kadhaa huko nyuma. Tukifanya kazi, tukikutana katika maeneo tofauti tofauti, tunajua changamoto tulizozipitia tukiwa kwa waajiri, tunajua mambo mengi ambayo tulijifunza tukiwa huko ambako tulikuwa tumeajiriwa mpaka sasa tulipofika kuanza Mati Super Brand Limited. Na biashara ya kiwanda au biashara kubwa inayokwenda kama Mati, ishu ya kwanza sio pesa au mtaji, kwamba mtu anaweza kufikiri kwamba mimi nakuwa na mtaji. Sitaki kutoa mifano mingi, kuna watu wengi wameshakuja tangu sisi tumeanza hichi kiwanda. Kuna wengi wamejaribu, wamefika hatua, wengine ni marafiki zangu wamefika hatua wameacha, wanasema bwana, biashara hii mimi siwezi. Anaamua kuacha na arudi kwenye biashara yake ya zamani kwenda kwenye biashara zingine. Ni kwa sababu yeye aliona tu kwa picha ya nje, hakujua on the ground kuna nini. Yaani kwa mfano unaona zile changamoto ambazo watu wa Mati wanakutana nazo. Unakutana na changamoto tu moja, kwa mtu wa kawaida unaweza usirudi tena, yani ukaachana na hiyo biashara kabisa kama una option nyingine. Sasa kwa mfano kama sisi watu wa Mati Super Brand Limited, kitu cha kwanza tuliamua kwamba sisi hatuna option nyingine kwanza tofauti na Mati. Kwa hiyo hata kama kuna option nyingine itakayokuja itakuwa tu ni extra, lakini sisi core business yetu ya kwanza ni hiyo ambayo tunaifanya ya hicho kiwanda cha Mati Super Brand Limited. Ya, kwa hiyo changamoto kama changamoto ni nyingi, lakini inatakiwa mtu mwenye moyo sana kukubaliana nazo kwenda. Isiwe ni mtu tu anafika anataka aanze leo, kesho anaona anapata faida, au anavyomuona David anapita barabarani, kwa hiyo anaichukua ile picha ya David ya barabarani naye anategemea kwamba kesho atakuwa hivyo. Haiwezekani. Au ukaona history ya kiwanda cha Mati kwamba kimeanza ndani ya muda mfupi, alafu unaona kinafanya mambo makubwa, ukachukulia tu mbona Mati ilikuwa na miaka 3 au 4 ikafikia hatua fulani. Mimi ukitaka kupiga mafanikio ya biashara yangu, ina maana unapiga tangu nilivyoanza form 1. Kwa sababu tangu nimeanza form 1 ndo ni mahali nilianza kusoma biashara. Ndio mahali nilianza kusoma bookkeeping, nilianza kusoma commerce, nilianza kusoma nini huko. Kwa hiyo mpaka unakwenda kuanza kusoma economics, unaanza kusoma vitu vingine, hiyo ni historia imeanza tangu huko. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida tu kukurupuka tu kwamba unafikiri utaanza kuibiwa, utaanza. Yaani kuna vitu vingi utakuja kukutana navyo ambavyo vitakuvunja moyo. Kwa hiyo biashara ni safari ndefu sana, na lazima ukubali unafanya hii na unajaribu nyingine. Nawaambiaga watu mimi Mati Super Brand ni kampuni sio ya labda ya 50. Ninasajili hii, tunashindwana, tunaacha, nasajili hii, nafika naona hamna. Mpaka unafikia hatua sasa unaenda kwenye ile biashara ambayo yes, mlango ambao ni sahihi, ambao unaona utaweza kuumudu.
Ambaye ni mlango ambaye ni sahihi.
Na sio kila biashara unaweza ukaimudu. Kuna biashara zingine unafanya unaona hii faida yake ni ndogo au haiendani na wewe au unapata hasara, then unaachana nayo. Ndio.
Okay, tumeona kuna watu hawaelewi ama kuna watu hawafahamu, na mimi pia nitahitaji ufafanuzi kidogo kuhusiana na kuna kitu ambacho kinasambaa sana, hata iweje, hata iweje, hata iweje. Na je, ndio hii kwa sababu nyinyi hamna biashara nyingine, mnaona tu hata iweje mimi nitakuwa pale.
Yani ile neno hata iweje ni neno fulani, yani hata iweje kwa Mati Super Brand ni kama wimbo wa taifa. Yani kama Mtanzania ukiwa haupo ndani ya nchi yako ukasikia wimbo unaimbwa,
Uko Marekani labda.
unadhani kuna kitu unakisikia kuhusu nyumbani.
Yeah.
Kwa wale ambao wamekaa nje ya nchi, nikiongea hichi kitu anaweza akaelewa. Ukikaa nje ya nchi kama miaka 3 4 hivi hujarudi nyumbani, ukisikia ule mwimbo wa Mungu Ibariki au ule Tanzania Tanzania, kwa haraka haraka unaanza kukumbuka ugali, unaanza kukumbuka mihogo, unaanza kukumbuka dagaa, unaanza kukumbuka vitu vya asili vya kwenu ambavyo kule uliko huwezi kuvipata kirahisi. Au unaanza kukumbuka sasa kampani yako, unaanza kukumbuka wakina Jembe Graphics, unaanza kukumbuka wakina Lee, Unaanza kukumbuka kina Director Nicky,
Washikaji. Unaweza kukumbuka invoice unazopigwa pigwa kidogo.
unaanza kukumbuka hizo invoices za ajabu ajabu. Yani kuna maisha fulani ya nyumbani. Sasa hata iweje ni neno au ni aina fulani ya wafanyakazi wa Mati Super Brand Limited wanajaribu kupata kitu ambacho kinawafanya wao kuwa Mati Super Brand Limited, au hata kukumbuka, au hata siku mtu hayupo Mati.
Naona mzigo wako uko tayari.
Yes, hata siku mtu hayupo Mati anaweza akarudi au akasikia lile neno akakumbuka Mati.
Huku sisi tunaitengeneza tofauti kidogo. Sijajua kama unajua nilichojifunza kuhusiana na kinywaji cha Tanzanite, ni unaweza ukakitengeneza the way ambavyo unaona kwa upande wako itakuwa ni sawa. Sijajua kama tutakuwa tumekwenda kule kule ama hiki kitakuwa ni kipya kwako leo. As you test.
Sisi tumetesti Tanzanite katika flavor nyingi. Hii project ya Tanzanite mpaka unakuja kuona watu imetoka nje wanainywa. Sisi tumeshakaa nayo ndani zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo zaidi ya mwaka hii.
Zaidi ya mwaka.
Kwa hiyo tulitest Tanzanite katika njia nyingi.
Okay.
Kuitest Tanzanite ikiwa ya moto, kuitest Tanzanite ikiwa baridi, kuitest ikiwa katika flavor ya mint, kuitest katika rosemary, kuitest katika yani tumetest katika vitu vingi. Kwa hiyo labda tumeitest Tanzanite katika mchanganyiko kama wa aina 200 na kitu. Kwa hiyo mpaka hiyo Tanzanite tunaiona hapo mpaka imetoka Tanzanite yenyewe imepita mchakato mkubwa sana. Imepita kwenye R&D, research and development, kwa hatua nyingi sana yani. Watu wamegombana, yani mpaka ikaja ikatoka hiyo.
Mpaka kikaja ikapatikana hichi.
Yes.
Hivi kwa nje tuliona mwezi uliopita palikuwa pana kwa nje hiki kinywaji hapa Tanzania tunakipata kwa bei gani?
Sisi recommended price ya kwetu au nasema bei elekezi ya kampuni inatakiwa iuzwe kwa chupa moja shilingi 4,000.
Shilingi 4,000.
Ndio. Lakini sasa kuna wengine wanasema investment walizofanya kwenye hoteli zao au baadhi ya sehemu. Mimi kwa mfano, yes, nimeinywa mimi hiyo Tanzanite nikiwa Kiliwanders Moshi, chupa moja kwa shilingi 10,000.
Kiti unachokalia na vitu kama hivyo. Hii hapa.
Hii hapa. Kuna sehemu nililala tena Mbeya, hoteli moja inaitwa G-Town, inauza chupa moja shilingi 15,000.
Wow.
Kuna sehemu zingine Mwanza, kama Malaika na wanauza shilingi 20,000. Kwa hiyo ukienda mahali pa watalii hivyo. Kwa hiyo sasa sisi tunataka hasa kwa wale wa Tanzania ambao watakwenda kwenye zile baa zetu za kawaida kule ambako sasa sisi tunatamani tuuze sana, kwa sababu bei inapokuwa nzuri tunataka tuuze, watu wa enjoy, watu wanunue nyingi na sisi tupate faida, kwa sababu hata yule anaenda kuuza 15,000, sisi kwetu bei alonunulia ni moja tu, ile ile ambayo mtu mwingine yote ananunua. Kwa hiyo tungependa wauze shilingi 4,000 bei ya elekezi.